Mtu mmoja akanyanyaswa kazini, bosi wake akamnyanyasa vibaya, wakagombana, wakaenda mpaka kwenye discipline committee, kwenye kamati ya nidhamu, lakini bado hakupata suluhisho. Yule jamaa akamwambia, mimi nitakupeleka kijiji ambacho hakina gari, hutaamini. Ni kwenye taasisi za serikali. Akafanikiwa kweli kumpeleka kijiji cha Maisha Plus huko, na akamwandikia barua akamwambia, unajisikiaje? What do you feel? Jamaa ana moyo wake unamuuma. Kwenye ule mkoa na hicho kijiji cha pembezoni kukapelekwa project ya World Bank. Yule bwana akasimamia ile World Bank. Kwanza akapata hela, sema moja. Dola zinazoeleweka. Kule porini alikompeleka. Akaestablish, akanunua na eneo kubwa sana la ardhi kule alikopelekwa. Eneo kubwa, ekari kwa maelfu. Baadaye kidogo ardhi ile ikagundulika ya kwamba ina mkaa wa mawe, makaa ya mawe. Mpaka kesho anachimba, ni bilionea. Lakini haikuishia hapo. Ikatokea president anaenda kwa ajili ya miradi ya World Bank huko. Alipofika, mtu wa heshima mwenye elimu kwenye hilo eneo na nafasi yake kwenye taasisi na wizara hiyo, ni yule bwana alimpokea Mheshimiwa Rais, wakakaa naye mezani. Kule wizarani makao makuu alikuwa hawezi kumkaribia rais, lakini kule kijiji cha Maisha Plus ameweza kumkaribia rais. Wakapiga story, wakamaliza mastori, akaambia nashukuru kwa ajili ya project hii, umeisaidia nchi, umeondolea aibu, umesimamia vizuri fedha za World Bank, naomba CV yako tafadhali nitumie kwenye email yangu. Sasa kama tena mpaka Mheshimiwa Rais anakupa email yake, unataka nini tena? Gunia la chawa. Kwa hiyo akaenda akatuma CV yake. Mheshimiwa Rais akamtoa kule akampeleka BOT. Akampromote. Akawa tena kwa heshima na kwa cheo amempita yule. Alafu sasa ndiye akakutana naye kwenye dhifa za kitaifa. Huyu ndiye anatambuliwa, huyu ndiye anasalimiwa, huyu ndiye anaonekana kuwa front na ni mtu mwenye mamlaka. Na kila mara akikutana anambia asante sana, thank you so much in English. Adui yako hayupo kukuua, hata kama ana dalili zote za kukuua. Hata yeye mwenyewe akiamka nyumbani kwake akiwa anakusudia kukutendea mabaya, anaamini amekumaliza. Lakini adui yako atakuvusha. Na kuna hatima ya kwako. Kuna hatima ya kwako, your destiny, hatima yako yenye mashiko, hatima ya kufikia ulimwengu, hatima ya kutimiza kusudi la wewe kuwepo, mara nyingi ipo mikononi mwa adui yako kabisa. Na hapa nitazungumza adui yako atakuvusha. Lakini kwa lugha ya Kichaga cha Marangu tunasema the goodness of your enemies. The goodness of your enemies. Katika uheri unaopatikana katika mikono ya maadui zako. Baraka zinazopatikana katika mikono ya maadui zako. Meza itakayoandaliwa machoni pa adui zako. Biblia inasema nini? Daudi anasema Bwana ataiandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwa kama hakuna watesi, hamna maandalizi ya meza. Na Mungu ataiandaa meza machoni pa watesi wako, na wewe utaona kwa macho yako. The goodness of your enemies. Kuna uheri, kuna baraka, kuna hatima, kuna destiny, kuna kuinuliwa katika mikono ya maadui zako. Mwanafalsafa mmoja alisema, God will even use your enemies to bless you. Mungu anawatumia maadui zako kukubariki wewe. Na wapo katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Watu waliowahi kufikia ulimwengu ni wale ambao Mungu alitumia mikono ya maadui wao, adui zao kuwafikisha hapa. Mfano Yusufu aliufikia ulimwengu, aliilisha dunia kwa miaka 7. Alikuwa prime minister wa Egypt, waziri mkuu wa Misri. Lakini ni kwa sababu ya adui zake ndio alimfikisha hapo, ambao ni ndugu zake waliomuuza na kumpeleka kufika hapo. Na kusudi la yeye kuwepo likafikia hapo. Wengine hawajawahi kujua ya kwamba hata kesi ya kusingiziwa na ikakusumbua inaweza ikawa ni moja ya wewe kufikia kwenye malengo yako. Maana Mungu alitumia kesi ya kusingiziwa pia Yusufu kumbaka mke wa Potifa. Akamsingizia Yusufu amenibaka, alikuwa ana jaribio la kunibaka, jaribio la ubakaji. Akapelekwa magereza miaka 3. Na ndani ya mle magereza ndipo alipokutana na watu wa nyumba ya mfalme, kusudi la yeye kuwepo likatimia. Kiukweli maadui wanauma. Sijui wale wa kwako, lakini wa kwangu they are so much serious. Very serious. Kiukweli wanauma. Wako serious. Na bahati nzuri au mbaya hawalalagi. Hawachokagi. Wakishindwa hili wanajaribu la pili. Na wako very serious. Adui yako haji na kusmile na hana namba kama magari na huwezi kumjua kwa kuwa hana rangi. Lakini yuko pale. Na sasa nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Falsafa yetu ya asubuhi ni kwamba maadui wapo kwa ajili ya kukubariki. Wapo kwa sababu kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Oh, hayo makofi hayatoshi, pigie na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa sababu kuna watu wanaofikiri ya kwamba wamekuzika, wakachimba na shimo kabisa likafanana na kaburi, wakaamini wamekuzika, kumbe wamekupanda, kumbe wamekuotesha. Na yale mashimo yanayozalisha migomba na ndizi huku Meru ni yale yanayochimbwa huko mgombani kama makaburi. Yaani yanachimbwa kwa urefu, yanatiwa na mbolea na uharibifu. Kwa maana Biblia inasema upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika. Na upandwa katika udhaifu, lakini ufufuliwa katika nguvu. Kwa nataka kusema nini hapa? Wapo maadui ambao wanakupromote kwenye maisha yako. Na promotion kubwa kabisa ni ile ambayo adui zako wanakupromote kwayo. Inapatikana marafiki zako hawawezi kukupromote kama maadui zako. Sifa yako njema haiwezi kwenda mbali kama watu wanapokutafutiaga kashfa. Kashfa yako ndio inakusafirisha. Ndio yani watu wakikusema vibaya ndio inaendaga haraka. Lakini ahimidiwe Bwana, maana yeye atageuza mabaya yote kuwa mema. Adui anaweza kukusumbua, anaweza kukubandika kashfa, anaweza kukusema vibaya. Na hapa duniani kuna watu wabaya, wakimaanisha kufanya ubaya wanafanya ubaya kweli kweli. Kule kwetu Machame tunasema mndu nkasha nkasha ding. Nkasha nkasha ding. Yaani kuna mtu anayeweza kusimama na wewe mpaka unajiuliza hivi huu mji ni ame au, lakini anatumiwa kuleta baraka katika maisha yako. Ni maadui walimpromote Daniel, wakamtupa katika tundu la simba kwa fitina, lakini kutoka hapo aliinuliwa akawa waziri mkuu katika majimbo 120 ya Babiloni kwa vipindi vitatu vya falme, vipindi vya wafalme watatu. Naye Danieli huyo akadumu kwa vipindi vitatu katika nyumba ya mfalme. Hamani alikuja na msalaba wa kumuua Mordekai, Akaingia nao ikulu ili amtundike Mordekai. Biblia inasema alimpromote Mordekai. Manake mfalme aliuliza ni nani aliyeko hemani, wakasema ni Hamani. Akamwambia Hamani, njoo, kuna mtu ambaye mfalme anataka kumtendea heshima, afanyiwe nini mtu huyu? Hamani akasema ni nani tena mwenye heshima kuliko mie ambaye nina mwaliko wa chakula cha Malkia Esther na mfalme? Akaweka vitu ambavyo vitamfeva yeye. Akamwambia mfalme, huyu mtu apigiwe mbiu, huyu mtu avalishwe mavazi ya heshima, huyu mtu aweke kwenye gari la kifalme, azungushwe mitaa yote na kelele, na mtu mstahiki ambaye mfalme anamheshimu apige kelele akisema mfalme amemheshimu mtu huyu. Mfalme akamwambia Hamani, lisipungue neno lolote kwa Mordekai, atendewe hivyo, maana nimeamuru aheshimiwe kwa jambo alilolifanya. Hamani akampromote Mordekai barabarani, kampigia debe. Wakati mwingine adui zetu wapo kwa ajili ya kutupromote. Baada ya hapo Hamani alikufa, lakini Mordekai alikuwa waziri mkuu wa nchi. Wahurumieni maadui zenu, waombeni, maana wengine wapo kwa hasara ya maisha yao kwa ajili ya faida ya maisha yako. Nataka nikuambie hivi leo, adui zetu wengine wapo kwa ajili ya kutushape, kututengeneza. Adui zetu wengine wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanatupa nafasi ya kujitafuta na kujipata kwamba sisi tu nani katika maisha haya. Wanatukumbusha sisi ni nani. Maadui zetu wengine wapo kwa ajili ya kutupandisha, kuinua viwango vingine, kiwango cha elimu yako, kiwango chako cha fedha, kiwango cha nafasi, na wapo kwa sababu hiyo. Ngoja nikuambie, anaweza akapangwa mtu ofisini kero, akakukera ukiwa na cheti, ukaamua kwenda kusoma diploma, ukaenda kuchukua degree, ukaenda kufanya na masters na PhD. Hiyo sio degree yako, ni adui yako amekupa. Kwa sababu most of the time mwanadamu yeyote anapenda kupumzika, anapenda kukaa katika hali ya kutulia. Mtu yeyote anapenda kutulia, hataki disturbance. Na hiyo ni asili umetoka nayo tangu unazaliwa. Mtoto mdogo anapokuwa kwenye tumbo la mama anaamini hii ndio dunia, na anafurahia kurukaruka ndani ya tumbo la mama. Siku anazaliwa, anazaliwa akiwa analia. Lakini laiti angelijua kwamba dunia yake huko tumboni kwa mama ni ndogo, kuna dunia pana, lakini anapewa na nafasi ya kumuona mama yake uso kwa uso. Lakini watoto wote vikitoka ngenge ngenge havitaki. Na mimi nataka nikuambie, Mungu atahakikisha unazaliwa kwa maumivu, utake usitake, lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hawezi, na mtoto mdogo anashukia wakunga mikono ile inayompokea, hataki wazalishaji, hataki atoke kwenye tumbo la, anaamini hayo ndiyo maisha yake. Nataka nikuambie, mahali ulipo dunia yako inaweza ikawa ni ndogo na unataka kuwa comfortable, unahisi comfortability, lakini adui yako atakuvusha. Kuna watu ambao walikanyagwa ofisini wakakumbuka kitabu. Kuna walionyanyaswa nyumba za kupanga, unapandishiwa kodi mara tatu kwa mwezi mmoja, ukakumbuka kwenda kununua kiwanja Usa, kaondoka kule Arusha. Si unakumbuka ulitokaje mpaka Usa? Si ulikuja unaona kama bodaboda haiendi, unataka kwenda kwa mguu, unatafuta kiwanja, lakini umenyanyaswa kwenye nyumba, unajiuliza hivi, kwani na mimi siwezi kujenga? Mwinjilisti mmoja rafiki yetu kwenye diocese yetu alikuwa mhubiri wa Injili, ana karama ya maombi na deliverance, akawa anafanya huduma. Ukija ofisini kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ofisi ya mwinjilisti ina watu, ina foleni, kwa sababu ana neema ya maombi, anafanya deliverance. Mchungaji sasa ofisini kwake hapaendi mtu, yeye anasimamia management, majengo yataandamana na matofali. Na mchungaji alikuwa ni mchungaji mzuri wa maendeleo ya usharika. Tunatofautiana katika karama na vipawa. Kwa hiyo mchungaji alimchukia yule mwinjilisti akiwa na foleni ya watu 200 au 300. Mchungaji anainuka anaangalia, wanaenda kwa mwinjilisti, kwangu hawaje. Anaenda pale, anambia mwinjilisti, Aya, njoo. Muhimbili kaombea wagonjwa. Anaacha wale, jamani samahanini, nimepangiwa wajibu mwingine na mchungaji, naenda, tutaonana tena kesho. Na kesho akija wamefika, okay sawa. Haya, nyumba kwa nyumba, peleka bahasha. Kwa hiyo mwinjilisti akafika mahali akajiuliza, siwezi kuvaa hiyo kola. Kwani Makumira siwezi kwenda? Unajua kuna vitu vingine vinakukumbushaga who are you. Kwa yule mchungaji, yule mwinjilisti aka apply na yeye kwenda kusoma uchungaji. Na akaniambia naenda kusoma ili fulani anione na mimi ni mchungaji. Akasoma kwa bidii kweli. Kwanza alikuwa hana cheti, akaenda kusoma ile form 1 na form 4 ya miaka miwili akamaliza, ana akili. Na sio akili tu, adui yake. Kuna mtu mmoja alisema kuna wakati nina feel kama nataka ku give up. Yaani kuna wakati nahisi kama nataka kukata tamaa. Lakini nikiangalia adui yangu nasema hapana, lazima kitaeleweka tu. Haleluya. Akaenda akasoma form 6 akamaliza, akaja akachukua degree ya theolojia akamaliza, akaendelea mbele. Unajua mwishoni kabisa kwa neema ya Mungu akafika mbali, akawa mkuu wa jimbo. Baadaye akawa msaidizi wa askofu. Alafu akawa sasa anamwangalia yule mchungaji aliyemfikisha pale. Napenda kitabu kimoja kilichoandikwa na mtheolojia mmoja, Dr. Munguri anakifahamu, I love Idi Amini. Nampenda Idi Amini. Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Nataka kukamilisha asubuhi ya leo kwa maneno haya machache, ya kwamba hakuna kiti cha enzi cha Daudi bila Goliati. Hakuna kiti cha enzi cha Daudi bila Goliati. Na hakuna kiti cha enzi cha Yesu Kristo mbinguni bila Yuda msaliti aliyebobea kucheka na kuua. Hello. Vipi kwa habari ya mtu aliyewahi kukusaliti? Vipi kwa rafiki yako ambaye ana sura mbili? Kwako yuko sura nyingine, akitoka kwako anaenda mahali pengine. Na waambieni hivi leo, kiti cha enzi cha Daudi ni Goliati kwa hasara ya maisha yake. Kiti cha enzi cha Yesu Kristo ni usaliti wa Yuda kwa hasara ya maisha yake. Na Yesu mwenyewe anasema ingekuwa heri mtu huyu asingelizaliwa kuliko yule anayemsaliti mwana wa Adamu. Umewahi kusalitiwa? Umewahi kuudhiwa? Umewahi kukutana na adui akakufanyia kitu? Umewahi kuchafuliwa kwenye jamii ukachafuka? Umewahi kusemwa vibaya na ukajua ni fulani amenisema vibaya? Ilishawahi kutokea kwako? Umeshawahi kuumizwa? Kuna wengine eti mnasema mmeumizwa within the family, yani ndani ya wifi yako ya, na kiuko chako cha kina Mungure, cha kina Ayo, si cha ukoo huo watu wachache, yani humo ndani kwa kina Mbise, kwa kina nani hao kina Kimaro, kwenye familia, within the family, na unahisi maumivu, yani una maumivu kweli. Lakini sio hivyo tu, kuna wakati mwingine unaumizwa within the family, unabeba kinyongo, unatembea nacho. Nikikuuliza unasema nimeumizwa. Nani anajua hata uliwahi kudhalilishwa? Shangazi yangu anajua. Sisi dunia inajua. Tulidhalilishwa, BBC wakatangaza, magazeti yakaandika, mitandao ikaposti, lakini hatujambo, tupo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kichaa, afya ya akili, magonjwa ya figo, ni magonjwa yasiyoambukizwa, lakini ni magonjwa yanayosababishwa na stress, uchungu ambao unakaa ndani ya watu kwa muda mrefu. Na wakati mwingine ni kwa sababu haujawahi kujua kwamba wakati fulani Mungu huwa anatumia mikono ya watu wakatili, maadui, kukufikisha mahali ambako unafika. Na 90% Ya stress kubwa hapa katika maisha tunayoishi duniani. Wanasaikolojia wanasema tunasababishiana sisi kwa sisi kwa sababu ya maumivu tunayokutana nayo kazini, usaliti kwenye ndoa na kwenye familia na mambo mengi yanayofanana na hayo. I love and I like your enemy. Nawapenda maadui zako hata kama wewe unawachukia. Nawapenda sana kwa sababu wangekuacha ungebakia kiwango kile kile, lakini kwa ajili yao umepanda kiwango. Kwa ajili yao umefikia mbali. Na mimi ninakutangazia hivi leo, maadui zako hawakuruhusiwa kukuua. Maadui zako wamekutengeneza. Na mimi nakutangazia hivi leo, Mungu aliyewatuma maadui zako kukujeruhi akupandishe kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Washindi waseme amina. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya.